Wewe vipi babu kwenye mlango watu tena babu? Alafu mbona wewe kama mgeni kabisa hapa?
Ah, shwari. Mimi mwenyeji hapa.
Mwenyeji vipi wakati mimi ni juzi tu hapa mimi sijaenda nimetoka hapa leo sijakuona kabisa.
Bwana nimehamia jana tu hapa.
Wewe jana.
Eh,
Jana mimi sijakuona hapa. Sio kama mwizi maana kuna vitu vyangu huko kwa vinaibiwa kila siku huko.
nimehamia jana. Ah, hapana, mimi sio mwizi maana nilimkuta sister hapa.
Au shemeji, pelekezane.
Ah, mimi mpangaji wa hapa.
Mpangaji maana yake umekuja juzi kati au vipi?
Ya.
Baba mwenye nyumba naye atoi hata.
Sio na wasiwasi, mimi mpangaji wa hapa. Mwenyeji kabisa.
Baba mwenye nyumba naye tatizo hatoi taarifa kwa wote. Wasio kakata panga ujue.
Mimi mwenyeji wa hapa.
Maana wezi ni wengi, wezi ni wengi. Ila kwa sababu kama ni wewe ni mwenyeji, ila fresh tunaishi au vipi mwanangu?
Sio wasiwasi kabisa.
Eh, mwana wa kiume.
Kulikoni hapo?
Aish.
Shida nini? Naona mnazozana zozana nini hapa?
Mgeni tena huyu hujanitambulisha baba mwenye nyumba tena.
Nimekutambulisha lini? Siku zote na nikimbia kimbia ingekwaje lini?
Sema ndio hivyo changamoto pesa mwenye nyumba.
Ah, ila vizuri nimewakuta wote leo hapa. Na kuna kikao kidogo ndani utambulishe huyo kijana.
Sawa, hamna shida.
Maana amenipigia makelele huyu.
Okay.
Pigia makelele sana.
Sema sikumuelekeza kwa maana alinikimbia kimbia vifaa nini. Kwa hiyo sijamuelekeza, sijakutana naye ndio leo tunakutana naye hapa. Kwa hapo tuende mazingira kwanza tukae kikao kwanza tuongee hapo kwanza. Kuna sister yule hivyo.
Dada, mambo.
Poa bwana. Dada samahani bwana.
Bwana nimewaita kuna mazungumzo kidogo nataka tuongee kwa sababu ya huyu mpangaji mpya huyu. Nimelekeze jinsi ya kuishi humu ndani. Unajua mimi nimewaelekeza afu kuna sister nilimwachia maelekezo, sija alikuwa ameelekeza.
Ya, maelekezo aliniachia pale, alinielekeza kufika pale ndio hivyo.
Ah, vizuri leo na taarifa zako kwa mzee nilipokea. Kwa hiyo tushamalizana.
Eh, hiyo nishamaliza nani shamlipa tayari, kwa hiyo ndo vile yani.
Kwa vipi mpangaji wangu, mazingira unaionaje?
Ah, yenyewe lakini yana changamoto.
Changamoto.
Ya.
Changamoto hizo nimemwelekeza hata dalali wako nimemwelekeza, ila nimwambia kati ya wiki moja na badilisha kila kitu ndani huko. Sio alikuelekeza nalo.
Hivyo bwana hakuniambia kabisa.
Hajakwambia.
Kuniambia kabisa.
Ah, ila kati ya mwezi mmoja mimi nakamilisha kila siku kila kitu hapo, utavikuta vitu vyote.
Mbona maji mbali sana hapa hivi.
Maji ni kweli na yaani changamoto zote nilizopo nazo hapo ndani nilimwelekeza.
Ah,
Kuona vizuri na wenzako wao wanaishi hivyo hivyo. Kwa kama utazoea kwa vizuri.
sawa. Kuna noma.
Usimamisha hapa.
Mm, bila samahani.
Samahani lakini. Kwa mara
Kwema,
hivi si ndio wewe dada unakaa kwenye nyumba fulani hivi nishakuja pale na mgeni.
yeye ndo anakaa pale.
Masisa kutoka ile siku nilivyokuona pale mwanasisa.
Mm.
Nilipenda niwe kama yani niwe karibu yako yani hivyo yani nahisi umenielewa.
Ah, yaani wewe mtu unamwona siku moja afu unatokea kumpenda.
Ah, si unajua tena yani kusema ukweli nilivyokuona kwa ule muda.
Mm.
Sema moyo wangu yani ulishtuka nikasema da ngoja every time muda wote naweza nikakutana naye.
Ah, sema mimi na madalali tena. Ah, sio vitu vyangu kabisa.
Ala. Alafu kwanza yani sio hivyo hivyo. Mimi kwanza mimi dalali safi, unaona?
Ah, si, nyie vitu vyenu kujisifu, kujisifu.
Sio kujisifu. Alafu kingine usichokijua ni mimi sio dalali, kwanza mimi yani ni mtu mkubwa serikalini huko.
Mtu mkubwa wapi wakati wewe ni dalali kabisa.
Hapana.
Kisha ili tupate chapo hapo.
Na kingine bwana, mwenye nyumba bwana, yani wewe ahadi zako huwa tu zile wewe pamoja na babako bwana, muda mwingine mnakuwa mnazingua. Na tuambie baada ya mwezi mmoja mnatuletea maji na umeme. Kitambo sana umeme haumu ndani hamna kabisa, tunatumia vitaa kila siku.
Ah, shida nini?
Hasa changamoto mnatutatuaje? Maana tunachoka sisi tunaweza kahama alafu tukatafuta vitu vingine tena.
Ah, shida unajua nini matatizo hapo ni mengi sana. Anasema tatizo TANESCO hapa yani changamoto. Unaona hata umeme tunaposema tunaleta umeme, vitu nishaandaa hapo. Nyaya nguzo nishaandaa. Sema tu mkandarasi hamna.
Kodi tunatoa kila siku, lakini kila siku mnatupanga tu, yani mpaka tuwaelewe sasa.
Mmoja umetoa hata maelekezo aliye nyoka amesua. Ni maelekezo yenyewe hata hiyo nyoka na hisi inaweza yasituingie akilini kwa sababu ndo hivyo yani umeme hamna, kila siku nalalamika hicho tu, hamtuelewi kabisa.
Haina vizuri, nimekuelewa kwa malalamishi yenu nimepata, kwa muda nitamfikisha mwenye nyumba mwenyewe. Haina
Afikishie mwenye nyumba naye kila siku nimeongea naye hapa na natupanga tu hivyo kama mwanaye tena changamoto
hapo, mimi nitamwelekeza kwanza, nimwelekeze alafu
Okay, basi unaweza kunisaidia namba yako ya simu?
Ah, namba ya simu hamna. Mimi yani madalali kwa hapa namba za simu changamoto.
Hapana, mimi sio dalali.
Wewe unaeleka tu dalali.
Hapana.
Ah,
Wewe ungenisaidia tu namba yako ya simu hapo afu tujue tunafanyaje, umeona?
namba ya simu hamna. Kwanza unanichosha tu hapa.
Yaani licha yani sio licha ya kusema labda kwamba yani unaweza ukapatiwa shida wewe night huko ukashindwa kusaidiwa, umeona?
Watu wa kunisaidia ni wengi.
Au sio?
Mm.
Hii nisema sio mbaya anyway.
Haya basi poa, kwanza unanichosha hapa, nachelewa hapo nyumbani.
Nikusindikize au?
Ah, hamna.
Okay. Fresh, mimi nipo lakini kajifikirie fikirie basi.
Haya poa.
Poa. Ila da, sema vitu vyangu vile, subiri kwanza namfuatilia tu. Sio kesi. Sema napafahamu anapokaa, namfuatilia tu.
hiyo. Ndio hivyo bwana.
hizo changamoto hizo nimeshawaelewa, kwa ngoja mimi nifikishe taarifa kwa mzee, tujue tunafanya sawa kwema.
Kwa saizi kwema.
Kwenye kikao bwana.
Ah, sawa.
Ewe kama maji unaweza karudi kama ikishindikana.
Kwa hapo mimi nitamwelekeza baza mwenyewe ili naye atambue changamoto za hapa nyumbani.
Wewe mwelekeze mkazie kabisa, maana hiyo hatuwezi kuwa tunalipia kodi afu mwisho wa siku ndo natuletea changamoto kama hizo. Changamoto ni nyingi kwenye nyumba yenu, afu hamja sakafu hata kusakafu humo.
Hilo usijali, usijali. Taarifa zenu nitazifikisha kwa karibu na sisi hapo kuna kikao kidogo ndio tunaendelea hapa. Kwa kama kuna changamoto zozote, maana kuna utakuta changamoto za nyumbani na kutambulisha huyu mpangaji mpya. Kwa kama kutakuwa na changamoto unaweza kanielekeza.
Changamoto yangu mi hapa ni umeme na maji, maana maji nilipoenda kupata huku nimetumia kama masaa 2.
Na umeme na maji.
Mm.
Vizuri mimi nitamuelekeza kaza mwenyewe ili tuje tukamilishe kile ndani.
Ah,
Eh,
sawa, mfanye basi chapu, maana yaani ni mtihani mgumu sana kupata maji mbali, unatumia muda mrefu, ni changamoto. Umeme ndo kama hivi changamoto.
sawa sawa sawa, mimi nimeshawaelewa kwa mimi nitamfikisha taarifa hizo kati ya mwezi mmoja mabadiliko mtayaona.
Sawa basi, iwe kweli maana sawa.
Sawa. Vipi mpangaji wangu anaendeleaje hapa nyumbani? Hakuna changamoto yoyote anayeleta labda?
Ah, changamoto hamna, labda kama yeye ana changamoto. Mm.
Na yeye nimemuuliza, ila changamoto ni zile za umeme na maji, kwa kaniambia tayari hapo.
Ah, sawa
Kama changamoto hizo hapo nimeshaelewa, ila kwa kwanza mimi niwaache mara moja ili muendelee kwanza kudiscuss, maana kuna maelekezo mengine nimeshaelekeza hapa wenzako, kwa watakufikishia na wewe taarifa zako.
sawa, hakuna shida.
Kwa mimi niwaache, ngoja muendelee kwanza kupiga story hapo, ila muishi vizuri, maana sitaki ugomvi ugomvi. Unajua tena hapa.
Ah, si hapa ugomvi hamna kabisa,
Sije nikasikia tena kuna ugomvi wote hapa hapa, yaani hatutaelewana kabisa.
hamna ugomvi.
Ah, poa, hamna shida.
Ah, sawa, wasalimie basi.
Sawa, mwishi vizuri hapa, maana sitaki ugomvi ugomvi wote hapa.
Haya.
Mbadili alivyokaa hapa kwenye nyumba. Ila sasa kabla mwenye nyumba kanazingua kinoma.
Huyu anazingua sana.
Dogoli dogoli. Dogoli dogoli kinoma. Sio kwa tunaume, sio kwa tunachamba umbea afu mwisho wa siku kapeleka tena huko.
Ah, mi siwezi kupeleka, sio vitu vyangu umbea, sio vitu vyangu.
Hata kama tuiisha kinoma.
Hamna, mi siwezi kupeleka umbea kabisa.
Hivi inabidi awe anaongezeka hapa, yanaishi hapa hapa tu.
Ah, yaani hapa tukiona kuna umbea hapo watatu na ndio tufuatane.
Maana hapo si wenyewe watatu ndio tulioongea haya maswala hapa. Hakuna, sidhani kama yupo aliyesikia.
Ah, hamna shida kabisa.
Mimi kana cheki movie yangu niingie ndani maana tutawasiliana basi.
Haya, fresh basi. Haya.
Kuna giza humu ndani. Mimi nawaza.
Ah, hapa kikubwa tu atuwekee umeme, aweke sakafu, maji. Ah, hapo itakuwa unyama. Nikiona anazingua mwenyewe nipo kwangu.
Hapa fika tu giza. Wanawaza
Sema sina changamoto kuchaji simu mtaani, umeme ndio hivyo.
ndio hivyo. Yenyewe ndani.
Haya basi fresh.
Ah, chawi.
Nikevo kama kawa ni aje?
Fresh kama kaa. Na vipi?
Ah, mpotea kinoma dalali.
Ah, mimi nipo bro.
Ah, umesusa kinoma.
Ah, mimi pia bro. Sikia huko.
Wapi lakini mazingira
Nashuka mtaa bondeni huko.
mwenyewe nimetokea mazingira kwa kuangalia mashamba huko. Ndio nilikuwa naelekea hivi maskani mara moja.
Sasa sikia.
Eh.
Pale unapokaa wewe pale kama kuna manzi fulani ishaizumu maeneo yale bwana.
Ah, yule Naomi.
Mm.
Eh.
Sikia sasa mwanangu yule manzi wewe unaweza kunisaidia namba yake.
Ah, namba yake tena.
Mm.
Ah, maana demu mwenyewe wataka kabisa kutoa namba lakini.
Lakini wewe si mpangaji mwenzake pale kama
Eh, sema hata nitakupa lakini usijichore kusema kwamba nimekupa namba mwenyewe.
kitu langu nagandisha bro.
Ah, ndio maana madalali sasa wenyewe nyinyi bwana vijana waligandishi kabisa.
Ah, mimi kwangu niko fresh kabisa.
Basi kwa nikutajie hapo andike.
Fresh nitajie.
07 5 2 27 3.
Mm. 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 Fresh maisha.
Ah, poa basi tutawasiliana au vipi?
Fresh mwanangu pamoja basi.
Hamna noma, tulikuwa tunakutana mara moja mara moja.
Fresh.
Haya poa.
Ah, kalikuwepo hapa. Ah, hii nyumba hii. Ah, au itakuwa ni mawenge yangu. Ama ni mawenge yangu ni? Ah, ngoja nipumzike. Hiki nini tena? Hiki nini? Hii nyumba ni wachawi. Hii nyumba ni wachawi. Nini sasa? Hapa ni mkoja nipate dalali. Wewe sielewi hapa ndani. Wewe sielewi ndani. Wewe nipate dalali.